Aisha. Aisha. Nini hichi? Aisha, wewe kufanya hivi wewe?
Kitu gani?
Kitu gani?
Hebu kijana, samahani kidogo.
Wewe ni nani? Siongei na wewe. Siongei na wewe. Naongea na huyu. Aisha. Kwa hiyo kukutafuta kote kule na kukutafuta, umekuja kukaa na huyu jamaa ambaye mimi mumeo natakiwa nikae na wewe nikiwa katika hali kama hiyo. Umekuja kukaa kufanyia mambo ya kichokoroni kama hivi.
Tena usimunyoshe mkono mume wangu mtarajiwa, umesikia? Tena uishie hapo hapo, na kama unajifanya wewe hapa kijijini una nguvu, unajua kupigana na watu, kwa hapo umefeli. Unajua unazungumza na nani? Tena usimnyoshie kidole mwanzo na mwisho. Kama unataka kumpiga pigana na mimi, maana huyu hajajileta, mimi ndo niliomuita.
Mimi nina haki zote za kuuliza huyu ni nani. Nasikiliza Aisha, na haki ya kila kitu cha kufanya dhidi ya huyu mwana huyu jamaa anayekaa naye vichokoroni. Sikiliza Aisha, wewe mimi ni mke wangu, ni mke wangu mtarajiwa. Kama ni mahari tayari mimi nimeshatoa, na kama ni upendo kwako tayari mimi nimeshatoa. Lakini kwa nini leo unafanya kitu kama hichi? Wewe kunifanyia hivi mimi, si ndio? Wewe kunifanyia hivi na jamaa huyu.
Inatosha, nishakusikiliza muda mrefu, inatosha. Kama ulikuwa na mapenzi ya ukweli, ungenipambania mimi, ukanibadilisha nikawa na muonekano kama mwanamke wa mtu, ukanipendezesha, lakini mpaka leo hivi umenifanyia nini? Kila siku unaniletea nyumbani vizawadi, unaniletea miogo, eti miogo, kila siku miogo. Mwenzio kaja juzi tu, kila anachotaka ananipa. Alafu unaniambia oh, sijui hivi na hivi, mimi mke wangu tena ushike adabu yako. Tena mwanzo na mwisho kuongea naye huyu kwa vibaya kuhusu yeye. Kama unataka kubishana, tubishane mimi na wewe. Huyu simuingize. Nadhani umenisikia. Mpaka wewe leo hivi unakaa hapa unaanza kunichambua huyu. Wewe kama nani yangu?
Sema mimi ni nani? Na huyu jamaa unasema ni mpenzi wako.
Sio unasema, si umetukuta?
Hivi brother, kuna kipi ambacho hukielewi hapa? Ilhali tayari picha nzima umeshaona. Kwa hiyo tuko staarabu, naomba ondoka. Ondoka kabla tujavunja heshima. Nakuheshimu sana kijana. Naomba ondoka.
Bwana Yusuf,
Naam.
nataka tuzungumze. Lakini nataka tuzungumze kikubwa kiasi kwamba mwisho wa siku tuelewane.
Sawa sawa.
Hivi kinachokushinda pale nyumbani ukaja angalau siku moja moja kwa wiki ni nini? Kiasi kwamba umemwacha shemeji yako kila kitu ashughulikia na familia pale. Na wewe mtu wa kiume upo. Amia upo.
Ni kweli mwanamke peke yake halei, na ukizingatia sasa hivi msimamizi ni mimi.
Umeliona hilo?
Ni kweli, lakini yule mwanae mmoja, yule mmoja hana matatizo, lakini yule mmoja yule, yani nishaka sana kumwelekeza, kumfahamisha aina maisha, lakini alinitukana, siweza kusahau katika maisha yangu.
Yule mtoto wa kike asitushinde. Unajua yeye ni ubavu tu hapa. Utushinde kuliko kunyosha kweli kweli.
Hapana, lakini nashindwa sijui nianzeje.
Sasa tutafanyaje sasa? Kwa sababu kesho kutwa kuna harusi.
Sasa leo ndo naelewa picha halisi ya nyinyi wanawake mlivyo. Siku zote tukiambiwa tusiamini wanawake, nilikuwa sielewi nini maana yake. Lakini bro, kama wewe umeamua kunifanyia kitu hichi, mimi mwanaume mwenzako, basi uhakikishe pia na wewe iko siku utafanywa kama ulichofanyia mimi, kwa sababu siku zote kwenye mapenzi ni watu wawili, akizidi mmoja tu watoto wake ni katili, ambaye ni wewe uliotokezea kwenye mapenzi yangu mimi. Lakini leo endelea kula raha, lakini raha hizi ambazo unazokula wewe, basi ujue na kuna mwenzako naye atapewa raha kama hizi ambazo wewe unapewa kwa sasa. Tarajia maumivu.
Sikiliza wewe mwanaume, hivyo vitisho vyako mimi havinisumbui, unasikia? Hivyo vitisho vyako havinisumbui. Ulie michozi ya damu, ulie michozi ya maji, utajijua wewe hayanihusu. Tena tusifuatiliane. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Unakuta watu wametulia na starehe zao, unakuja unachafulia. We vipi?
Mimi naondoka, lakini hakikisha hili jambo halitoishia hapa na halitokwisha hivi hivi. Kwa hicho ulichonifanyia, kama mimi leo hii huzuni imenitawala ndani ya moyo wangu, basi hakikisha pia na wewe huzuni na haitonyamazika.
Kwa hiyo unajaribu sasa kwa njia nyingine ya kunitisha. Kwa hiyo unafikiri mimi natishika?
Sikutishi mimi naenda. Sikutishi.
Sikiliza babu, mimi sikuogopi kwa kitu chochote.
Nyanyua mikono, mimi naenda.
Kwanza unatakiwa utambue unaongea naye ni nani.
Bro, endelea naye. Endelea naye. Sawa. Mimi naondoka.
Yaani sikiliza, unaniona sasa hivi eti nabadilika na ng'aa mtaani nikipita na vimba, halafu unakuja. Si uliniacha pale ingekuwa kama kunioa si umenioa.
Sawa, endelea kiburi chako.
Tusifuatiliane, tusifuatiliane baba.
Mimi naondoka.
Mimi siwezi nikolewa tena na maskini mwenzangu. Natoka kwenye umaskini sasa naenda kwenye utajiri, unataka kuja kunichafulia.
Mpenzi wangu Aisha.
Bwana, hebu nenda. Ah, mimi nakeleka tena. Ah.
Unajua unashangaza sana mpenzi wangu. Kwa hiyo kile ndo kile kibwana ambacho alikuwa kinaambia kama kinataka kuoa. Hebu angalia kile kibwana mpenzi wangu. Kinakupeleka wapi? Pale alipo pressure tupu. Hebu angalia vile kilivyonyauka. Yaani hakina lolote mpenzi wangu. Yaani kulisha nini ile? Wakati yeye mwenyewe pale anajitafuta. Hata shimia pale yani. Hebu angalia kile. Alafu mpenzi wangu naangania wanaume kama hao. Hebu achana nao wanaume kama hao. Watakukomaza.
Mpenzi wangu usijali. Tunajua tena mambo yetu ya vijijini. Alafu mimi sikufanya hivyo kama yule mwanaume nilimpenda. Ni maisha tu ambayo ndio alisababisha niyafanye, lakini sina muda naye. Mimi sasa nakupenda wewe. Hebu acha mambo yako.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Na unamwona alimtuki vile alivyo pale. Patakalika kweli pale mtaani pale. Shughuli zitafanyika vizuri kweli pale mtaani.
Nitajitahidi shehe. Nitahitaji mzee Haidar, nitakuja kusimamia ile familia, nitachukua majukumu yangu kama baba. Baba mzazi hayupo, mimi ndio bakia, lazima nijikaze.
Hapo tunapotaka kusimamia hapo sasa. Kwa sababu ukisema tuachie peke yao wale, mwisho siku watapotea, watamalizika. Na lawama sasa zitakuja kwa mama yake, zitakuja kwa kwa sababu tunakutambua baba huyu baba mtu kaondoka, lakini ami yake yupo. Na mwisho wa siku wote ndio wenye hizi na kila kitu pale pao. Sasa kwa mtoto kapotoka kabisa kabisa, wewe upo unalitazama hivi hivi, utachukua dhima hiyo.
Ni kweli, na nashukuru sana kwa kunikumbusha majukumu yangu. Hii ni dhima kubwa sana mbele ya Mungu. Na nikushukuru sana sana sana.
Umeiona hiyo? Ifanyie kazi.
Nitajitahidi kwa hilo.
Jitahidi sana. Vinginevyo familia itakosa yule. Yule mtu mbaya sana yule. Anahitaji haki ya kusimamia vile na msimamizi ni wewe. Hatizami kuku, hatafuti jogoo, yani apitae tu kwa mbele yake sawa sawa tu. Mtoto mkorofi kweli kweli yule. Kwa hiyo unakuja utafanya kazi vizuri hilo basi.
Sawa sawa, hakuna shida inshallah.
Hamna shida.
Haya.
Naomba pale parekebishike pale.
Ah, sawa.
Haya.
Basi wacha niende hivi mara moja.
Tutaonana basi.
Haya inshallah.
Haina shida hiyo.
Haya sawa.
Nifanye kazi hilo.
Haya sawa.
Ehe, maana sio tabia kelele yule tutamaliza. Yule tukimwacha tumemtoka kabisa, tumemkosa. Lazima kidogo tufanye hapa na shubha, lakini shubha pale ipo pale. Tumfanyie kazi yule. Tayari eh? Haya.
Bangu vipi? Naona wangu salama lakini huko.
Mama, uko salama haupo? Hakuna salama kabisa. Kwa hichi nilichokiona kule kwa macho yangu mawili, sidhani kama kuna usalama wowote baina yangu mimi na mwanao.
Ushazuka nini tena mwanangu mimi?
Kipindi mimi natoka hapa naenda zangu huko, nimemkuta mwanao Aisha, mimi ambaye ni mke wangu kwa sasa mtarajiwa. Nimemkuta katika mazingira ambayo mimi siyaelewi kabisa, lakini mazingira niliyomkuta ni wazi kabisa anajieleza kwamba wale ni kina nani na wale walikuwa wanafanya kitu gani. Kwa hiyo kama wale walikuwa ni kitu gani wanachokifanya na mimi tayari nimeshakijua, ni wazi sikustaki mimi kukaa kule, nilistaki niwepo hapa nikueleze hiki ninachokueleza. Mama yangu Aisha anatembea na yule jamaa. Na kama anatembea na yule jamaa ambaye alitoka mjini amekuja hapa kijijini, ni wazi amekuja kuvuruga mapenzi yangu. Lakini ninachojiuliza, kwa nini tayari mimi nishamtolea mahari anafanya hivi? Kwa sababu gani? Kwa nini?
Yule mwanangu Aisha? Hawezi kufanya hivyo. Nakataa, sio kweli. Sio kweli mwanangu.
Kwa hiyo mama, mimi namsingizia mwanao, si ndio? Au mimi mwanao simjui? Mama, kweli kesi ya ngedero kimpelekea tumbili ni yale yale. Mama, nisikilize mimi nikwambie. Mwanao tayari mimi nimeshajiridhisha kwa alichokifanya. Na hicho alichokifanya sidhani kama ingelikuwa huu moyo wangu ndo wako kweli, sidhani kama ungeweza sasa hata kusimama. Lakini kwa vile mimi ni mwanaume na nimepambana hayo mahari kwa shida na raha, ziki faraja kuyatafuta mpaka leo nikayaleta kwenu, nilikuwa nasubiria tu masaa na siku na muda usogee tu niweze kumchukua mke wangu. Lakini kwamba nyinyi hamujali au mwanao wewe huwezi kumwambia chochote mpaka anaendelea kufanya vile alivyofanya, ukachukulia kawaida tu. Lakini kwangu mimi hili sio kawaida, kwa sababu moyo wangu tayari umeshaumia. Kama moyo wangu umeshaumia kwa ile alilofanya, basi na mimi naamini Mungu atanilipia. Siwezi mimi kuliacha hivi hivi, siwezi. Siwezi kabisa mimi.
Usifikie huko. Mbona fika mbali? Hebu acha mambo sisi tutamaliza. Asije Aisha tutazungumza.
Mama, mimi sifiki mbali, ila wao ndo wameenda mbali zaidi, kwa sababu mimi nipo hapa hapa na moyo wangu nimeweka kwake. Kama moyo wangu nimeweka kwake, tayari nimeridhia. Kama ningalikuwa na nia mbaya tangia kipindi kile mama, mimi tayari ningalikuwa nishatakutana naye vichokoroni tu kama nikamaliza. Lakini nimekuja hapa kwa sababu nampenda. Nimetoa mahari kwa sababu nampenda. Cha ajabu, leo hii anaamua kuniacha. Anaamua kwenda kwa mtu mwingine. Anaamua upendo wangu kwenda kugawa kwa mtu mwingine. Hajali. Siku zote zile ambazo mimi nilizokuwa naye kumuonesha mapenzi yangu yote hajali yale.
Basi sawa, mimi maskini, sawa mimi sina kitu, lakini angelivumilia au angeliheshimu hizi tamaduni zetu za Kiislamu. Angeliheshimu hizi tamaduni tu. Basi, lakini ameenda kufanya mambo hadharani. Au ndo sababu maskini wangu? Mama, mimi nimenawa mikono kwa hili, lakini nimekuja kukushtakia wewe, yule ni mwanao. Na mimi Aisha nampenda, lakini kwa hicho alichokifanya tayari moyo wangu umeshaingia sumu. Lakini kwa hili sitoliacha hivi. Naamini Mwenyezi Mungu atanilipia. Basi hili Mwenyezi Mungu atanilipia. Wallahi hili Mwenyezi Mungu atanilipia.
Tutakuja maliza, msubiri Aisha kia vile tutamaliza, lakini baba usifikie.
Yamalizeni. Yamalizeni na mwanao, mimi naondoka. Yamalizeni na mwanao, mimi naondoka.
Punguza jazba mwanangu wewe.
Lakini kwa hili sitolifumbia macho.
Nilijua tu mimi kama haya yatatokea.
Mapenzi ya kweli yanageuka maumivu. Aladini, nilikuwa naota ndoto tukiwa pamoja kijijini, maisha magumu ila tulivumilia.
Unajua kama leo ndio siku yako kuzaliwa?
Hey. Mpenzi wangu, unajua kwamba nilikuwa nishasahau sana. Tena nashukuru sana kwa kunikumbusha. Kumbe unajua siku yangu ya kuzaliwa.
Sio najua siku yako ya kuzaliwa. Najua kila kitu kinachokuhusu wewe.
Yako nikamili, kesho yetu itakuwa safi. Sasa moyo
Kabla sijafanya kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Maana leo ni siku yako ya kuzaliwa. Ikiwa sijatenda hichi, nahisi hata moyo wangu kabisa hautakuwa radhi. Utakuwa na kufuru. Fumba macho.
Nifumbe macho tena?
Fumba macho. Upo na mimi, kwa nini hujiamini?
Ah, sawa. Yaani nifumbe kivipi? Nifanye hivi?
Mimi nataka kufumba macho usinione. Naamini ukifumba macho unaniona ndani ya moyo wako. Lakini kwa hapa fumba macho.
ulaaniwe kwa kunifanya mzinga, nililitoa kwako we ukachagua dunia. Ulaaniwe
Nakuletea zawadi.
Jamani, ni mzuri.
Haijakushinda wewe.
Yaani nimefurahi hata siamini.
Haya. Saa ni ya gharama, lakini wewe ni wa gharama zaidi na zaidi. Naomba nikuonyeshe basi.
Moyo wangu ni wako milele. Tangu siku ile nilipokuona, dunia ilibadilika ghafla.
Usisahau upendo wangu kwako na uniahidi kwamba utakuwa na mimi kwenye shida na raha.
Wewe ni ndoto yangu ya kweli,
Yaani mpenzi wangu kweli hata usiwe na wasiwasi. Yaani mimi ninavyokupenda. Yaani nadhani hapa kijijini hamna mwanaume mwingine zaidi yako kweli.
sitakuacha hata upepo ukivuma. Njia ni ndefu, lakini pamoja tutashinda yote kwa mapenzi yetu. Hata giza likija usiku, nitakuwa mwanga wako. Hata machozi yakitoka, nitayafuta kwa upendo. Hati yetu ni milele na milele, tutabaki pamoja, wewe na mimi, hatuachani hata dunia ikibadilika. Ahadi ni sitokuacha kamwe, nitakushika mkono daima, kwenye raha na kwenye shida. Ahadi zangu ni za kweli, si maneno ya kupita tu. Nitakujengea dunia furaha, penzi letu liwe kama hadithi, hakuna atakayevunja ingome tuliyojenga kwa moyo mmoja. Hata upepo ukivuma sana, sitakuacha peke yako.
Hata dunia ikigeuka, nitakuwa upande wako. Hatuachani milele, tutabaki pamoja wewe na mimi, hatuachani hata dunia ikibadilika. Ahadi ni sitokuacha kamwe, naapa kwa moyo wangu, naapa kwa penzi letu, hakuna kitakachotutenganisha mpaka mwisho.
Unajua mjomba, sasa bana, lile zoezi lote limekamilika. Yule mtu nilimpa kazi, kazi yote alhamdulillah kishaimaliza. Sasa hizi kilichobakia mjomba hapa ni sisi kuandaa tu harusi, kuandaa sherehe, tukalimaliza hili jambo.
Mjomba, labda kwanza niweze kukushukuru kwa tokea hapa tulipoanzia shughuli yetu mpaka hapo kufikia hatua ambayo sasa hivi tunaenda kuitia tamati. Na kama unavyojua mjomba wangu, mimi nimetoka mjini na kufika hapa kijijini nikiwa tayari mjomba wangu na kutegemea, najua naja sehemu ambayo namkabidhi mtu sehemu sahihi na kazi yangu ataweza kukamilisha kwa haraka iwezekanavyo. Na nashukuru mjomba, leo hii tayari ile jambo letu tunaenda kufikia mwisho. Hivyo basi mjomba, naomba jitahidi na hapa tulipofikia tusiweze kufeli, kwa sababu kama unavyojua huko nilikotoka na biashara zangu nyingi sana nimeziacha, na japokuwa nimewaachia watu, lakini pia binadamu wa sasa hivi hawezi kuaminika. Hivyo mjomba wangu, naomba tu ufanye iwezekanavyo ili jambo liweze kukamilika kwa haraka.
Mjomba, kwa hilo nakwambia usio na wasiwasi. Shughuli zote zishamaliza. Sasa hizi hapa wewe kaa mkao wa kula tu mjomba.
Sawa mjomba wangu, nimekuelewa. Au palipobakia naomba usicheleweshe. Kila kitu jaribu kuweka sawa. Mwisho wa siku mjomba, niweze kuondoka na mke wangu.
Mjomba, kwa hilo usio na wasiwasi. Nakwambia shughuli yote ishakamilika. Kuwa na amani.
Basi sawa mjomba, kama ni hivyo nimekuelewa.
Usijali kwa hili mjomba. Tuko pamoja.
Sawa mjomba wangu, haina shida.
Unajua bro, nilikuwa na hamu sana kukutana na wewe. Kwa sababu kwa hicho ulichokifanya kwako nahisi ni sawa. Leti ingalikuwa unajua jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu kuhusu huyu mwanamke nilivyompigania shida ziki mpaka kumpata mimi kuwa naye, alafu kirahisi tu unakuja unamchukua. Ujue hayo. Kwa taarifa yako, huyu mwanamke mimi mpaka mahari nimeshamtolea. Lakini unatoka ulikotoka unakuja hapa kijijini kisa una pesa na jeuri, unakuja kumchukua mwanamke wangu. Chukulia kama mwanaume mwenzako unamfanyia hivi hivi, wewe unajisikiaje? Unapata ujasiri gani kunifanyia mimi hivi? Mimi sikuja hapa kulalamika, lakini nimekuja kukueleza ujue jinsi gani, situation gani mimi ninaopitia sasa hivi. Utalipia.
Kijana, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu hata ukija kwangu mimi na kuongea hicho unachokiongea itakuwa ni kazi bure, na wala hautafaidika chochote kile kwangu mimi, bali itakuwa unapiga kelele tu. Na mwanamke wako wala sikumtongoza, bali tu kutokana na shida alizokuwa nazo na ziki ambazo alikuwa amezichoka hapa kijijini na gharama aliyokuwa humgharamia, na ndio maana akaweza kukuacha na kuja kwangu. Tambua katika hii dunia bila kuwa na pesa vitu vingi vitakuwa ni shida kwako wewe, lakini ukiwa na pesa basi utamiliki kile ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Wanawake sasa hivi wanataka gharama, wanahitaji matunzo. Hebu angalia jinsi ulivyokuwa naye yule mwanamke alivyokuwa. Mwanamke alikuwa haeleweki, lakini sasa hivi tokea alipofika kwangu, yaani mwanamke ambaye amebadilika sana. Kijana, tafuta hela. Kijana, tafuta hela upate kumiliki wanawake wazuri. Mwanamke wako amenipenda kwa ajili nina hela na tayari ninamhudumia na kile chote anachotaka ninamfanyia. Kwa hiyo sasa wewe ukinipigia kelele ilikuwa ni kazi bure. Kwa hiyo akae chini, fikiria, alafu jua makosa yako yako wapi. Baada ya hapo naamini halitotokea tena kosa kama hili lilofanyika kwako wewe.
Tafuta pesa kijana.
Sikilize, mimi najua nilipokosea ni wapi, sababu mimi sina pesa. Kwa maana wewe umekuja hapa na vipesa vako na umekuja kumlahai yule mwanamke wangu. Lakini sawa, lakini kaa ukitambua huu ni mkanda, na siku zote kaida mkanda huwa unazunguruka. Yatakukuta tu ndugu yangu.
Hizo ni propaganda tu, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nyuma yetu kinatulinda ambayo ni pesa. Kwa hiyo mimi sitasema labda ipo siku nitakuja kuumizwa na mapenzi. Hilo kama litokea kwangu never, kwa sababu tayari ninacho kile ambacho kuingia na kinachonilinda. Sasa kama wewe maskini kapuku ambaye huna kitu, ndio utasema ipo siku utakuja jirejea, lakini kwetu sisi hilo jambo halipo, kwa sababu tayari sisi mapenzi kwetu sisi ni kawaida tu, na wala hatushindishi na wanawake, kwa sababu nina pesa, nina uwezo wa kumiliki mwanamke yoyote mzuri. Kwa hiyo wala hicho sitajali. So listen to me and listen to me for carefully brother. Tafuta pesa kwanza, ili baadaye uweze kutafuta wanawake wazuri uweze kuwamiliki, lakini bila pesa utaendelea kuwa hivyo siku zote. Goodbye brother.
Sawa.
Sasa moyo wangu umejaa maswali tu, simupokei vizingizio vingi, umenibadilisha ghafla bila sababu. Nilihisi kuna kitu, moyo kaumia, lakini sikutaka kuamini ukweli. Ulaaniwe mapenzi haya uongo, nimekupa moyo wangu ukauvunja vibaya. Ulaaniwe kwa kunifanya mzinga, nililitoa kwako wewe ukachagua dunia. Ulaaniwe kwa machozi haya ninayolia, kwa kuniacha nikiwa sina.